Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Fidelis Raymond Masawe. Ndugu wapenzi watazamaji wa Habari Njema Channel TV, karibuni tena kwa siku ya leo kwa kuangalia maisha ya watakatifu wa siku. Na siku hii ya leo tunamwangalia mwenye heri Emanueli na wenzake mashahidi. Mwenye heri Emanueli alizaliwa Mei 5 mwaka 1804 taifa la Hispania. Baada ya kumaliza masomo yake alijiunga na shirika la Wafransisko na kupata daraja takatifu la upadri. Aliondoka akaelekea Damascus katika utume wake akifanya kazi ya utume kama padri na mkuu wa shirika la Wafransisko katika nyumba ya watawa la Wafransisko. Mashahidi hawa waliishi karne ya 19, waliishi jamii ambamo Wakristo walikuwa wanadharauliwa sana kwa manyanyaso mbalimbali, wakitukanwa kwa kejeli mbalimbali mpaka wakawa wanaitwa washenzi. Kutokana na amri ya Sultani Konstantinopoli kwa kutaka kuwa na usawa kwa watu wote, hali ambayo ilipelekea Wakatoliki wengi kuteswa na kunyanyaswa na maadui wa Ukristo kwa kuona lile agizo la sultani yule linawagandamiza. Kutokana na zile vurugu zinaendelea, Padri Emanueli wakati nafanya utume wake, vurugu zilitokea kubwa sana. Padri Emanueli na Wafransisko wengine na waamini walei walikusanyika kwa pamoja katika monasteri wakisali na kufanya toba. Usiku wa tarehe 9 Julai, monasteri ile ilivamiwa na Waislamu. Baada ya kuivamia ile, waliwatesa Wakatoliki mpaka ikapelekea kuuawa. Waliuawa wa Fransisko 7 na waamini walei watatu. Padri Emanueli baada ya kufikisha miaka 70 aliuawa kanisani. Aliuawa kwa kupigwa na shoka kichwani altareni. Waamini wengine walei walifanikiwa kutoroka na kukimbia. Kutokana na ushujaa wao wa kutoikana imani Katoliki na kuilinda mpaka umauti unawakuta mashahidi hawa, walitangazwa wenye heri tarehe 10 Oktoba mwaka 1826 na Baba Mtakatifu Papa Pius wa 11. Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi watazamaji wa Habari Njema Channel TV, karibuni tutafakari kwa pamoja, mimi na wewe, ni jinsi gani tunailinda imani yetu kwa kuangalia mashahidi Padri Emanueli na wenzake Walivyoitetea imani Katoliki kwa kuilinda mpaka ikapelekea umauti wao kwa kuilinda imani Katoliki. Mimi na wewe tunailindaje imani Katoliki? Mfano, mimi na wewe siku moja tuko labda kwenye gari, wanatokea majambazi, wanasema Wakatoliki wote watoke nje, au wewe ambao sio Mkatoliki unaitetea imani yako ubaki upigwe risasi. Je, utabaki au utashikilia imani yako kwa kuilinda kwamba mimi ni Mkatoliki nitakufa juu ya imani yangu? Padri Emmanuel na wenzake mashahidi watufundishe na tujifunze juu ya kutetea imani, kulinda imani yako. Jivunie imani yako ya Ukatoliki. Usione aibu kujivunia. Tumsifu Yesu Kristo. Sambamba na hayo, tunaendelea kuinjilisha kupitia TV, Habari Njema Channel TV. Nenda pale YouTube, andika tu Habari Njema Channel TV. Kuna mafundisho mazuri sana ya imani yetu Katoliki. Usisahau kusubscribe, kucomment, toa comment nyingi sana, kulike, pia usisahau kushare. Share kadri uwezavyo kwa magrupu mbalimbali. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu utakuwa umeinjilisha kwa kuhakikisha imani Katoliki imesambaa na mafundisho yamewafikia watu wengi kwa uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Sambamba na hayo, kwa siku ya leo tumebahatika kuwa na kitabu cha maisha ya watakatifu wa siku. Kitabu hiki kimeandikwa kwa ustadi mkubwa kabisa na Father Augeni Kawau. Unaweza ukakipata kitabu hiki pale Moshi Bookshop pale Moshi mjini. Pia unaweza ukatembelea parokia ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Mwenge, au kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu 075 77 210 85. Unajipatia kitabu hiki kwa sababu ni habari njema pia. Mimi kimenibariki sana, naamini na wewe kitakubariki. Tumsifu Yesu Kristo.